Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu aliye hai. Naamini mmeshinda salama na mmefika wakati huu kwa sababu Bwana aliwakusudia. Nataka nitoe ushauri huu ambao unaambatana na masomo ambayo nimekuwa nikiyatoa kwa habari ya ndoa takatifu. Katika desturi za Kiyahudi, watu wa Mungu walipotaka kuoana waliweza kutia sahihi mkataba ulioandikwa ambao ulifunga lile agano la ndoa. Manake Waisraeli, Wayahudi katika asili yao, kabla hawajaishi watu wawili pamoja katika ndoa, watu wa Mungu hao waliweza kutia sahihi mkataba wenye agano kwamba watu hawa wanaoana. Imekuwa ni rahisi sana katika mataifa yetu yaliyo mengi, ikiwemo Kenya, Tanzania, Uganda, mataifa ya Afrika na mataifa mengi duniani, watu kuchukuana tu wawili wanaenda wanaishi pamoja. Kesho utasikia mwingine amemchinja mwenzake, kesho utasikia mwingine kamempiga, amemfukuza, kesho utasikia mambo mengi sana. Na hii ni kwa sababu ndoa imerahisishwa sana, limekuwa ni jambo la kawaida sana, imefanywa kuwa jambo lisilo na nguvu yeyote. Lakini nataka niwaambie watu wa Mungu, jifunzeni kwa mtini kama Yesu alivyosema. Wayahudi, ikiwa mwanaume anataka kumuoa mwanamke fulani, waliwekwa watu hawa pamoja kutia sahihi mkataba wa ndoa, mkataba wa kuoana. Na hii ilikuwa ni njema kwa sababu ya kuwawekea watu hawa dhamiri safi, lakini misingi ya uelewa kwamba jambo hili sio la kutania na kufanya kiholela au ovyo ovyo. Ilikuwa ni jambo la msingi sana ambalo lilihitaji kuwekewa misingi iliyo ya kijamii na kisheria. Sasa walitia sahihi mkataba, na baada ya hapo walifanya sherehe. Na niseme jambo moja, sherehe ya ndoa ilikuwa ina maana kwamba mnadhihirisha kwa umma kama watu wawili mliokusudia kufanya agano la mahusiano, agano la mahusiano ya ndoa. Haikuwa lazima, lakini walipotia sahihi mkataba wa ndoa waliweza pia kufanya sherehe ambayo ilionyesha kwamba mnaonyesha umma, mnajulisha watu waliowazunguka, majirani, ndugu au watu wa Mungu, kanisa la Mungu, jumuiya ya watakatifu, halaiki ya watakatifu wanaomjua Mungu, kwamba sisi tunafunga agano la dhati la mahusiano ya ndoa. Ushauri wangu ni kwamba kwa nini walitia sahihi? Hii ni kuwaweka watu katika nidhamu na pia kuwafanya watu wawe na hali ya kuheshimu agano la ndoa. Maana ukitia sahihi mkataba na kuutia muhuri kwamba mimi nimefanya agano la ndoa, nimetia sahihi, nimekubali na kudhihirisha kwa watu wote kwamba nimeolewa mahali fulani. Hii ilikuwa na nguvu sana. Na kusudi la kufanya hivyo lilikuwa ni kusudi la kudhihirisha tu kwa watu waliokujua, wanaokufahamu kwamba Hili ni agano la ndoa. Niseme kwamba haikuwa ina maana kwamba kufanya ile sherehe au kusherehekea habari ya ndoa ndiyo tija au ndiyo yenye maana sana, lakini ilikuwa inaonyesha kwamba mnaonyesha halaiki, mnaonyesha watu wengine kwamba sisi tumekubali kwa pamoja kama mke na mume katika maisha yetu yote. Na waliweka sahihi kwa nidhamu ya kuonyesha kwamba watu hawa wamedhamiria kwa dhati wataishi pamoja maisha yao yote kama mke na mume. Hii ni ishara ya nidhamu, lakini pia ilikuwa inafanya mioyo ya watu wanaowafahamu kuweza kuelewa na watu kujua kwamba umeolewa mahali fulani au umeoa mtu fulani. Ni ushauri wangu kwamba unapotaka kufunga ndoa mahali popote, ni vizuri kuweka mikataba iliyoandikwa sahihi, pawepo na vyeti vilivyoandikwa kwamba hii ni ndoa, kwa sababu wakati mwingine mambo yanaharibika, sheria ikijaribu kuingilia kati mambo ya ndoa inashindikana, kwa sababu ndoa haina mkataba, ndoa haina sahihi zozote, ndoa haina sherehe ya namna yoyote, hakuna kitu ambacho kinaidhinisha kwamba umeoa au umeolewa, tofauti na kwamba ninyi mnaishi na mtu fulani au unaishi kwa mtu fulani. Jambo lingine la ushauri ni kwamba wakati ambapo watu hawa wanaandika mkataba na kutia sahihi na kutia muhuri na kusherekea, hilo sio jambo kuu sana. Lakini jambo kuu sana ambalo linaonekana ni la nguvu ni wale watu wawili kudhihirisha kwamba wamedhamiria kwa dhati kufanya agano la mahusiano ya ndoa. Hicho ndio kitu cha muhimu sana katika mioyo ya watu hawa. Sio kufurahisha umati, sio kufurahisha watu kanisani, sio kufurahisha watu katika sherehe ya ndoa. Hapana, ni lazima kuwe na makubaliano ya dhati, kujitolea kwa dhati kwamba tunakwenda kuwa na agano la mahusiano la ndoa. Hilo ndio jambo ambalo linafanya iwe ndoa halisi, kwa sababu watu wengi wamesherekea, watu wengi wametengeneza harusi zenye gharama kubwa sana, watu wametumia pesa kuandaa karamu za harusi, lakini walipigana. Baada ya hapo watu waliachana, watu waliuana, watu walijinyonga. Ni kwa sababu swala la kusherekea sio tija sana, lakini si kwamba lisiwepo. Na swala la kutia muhuri pia na sahihi za maandishi sio kosa na sio tija pia kwamba ndio lenye muhimu. Umuhimu wa ndoa ni pale tu ambapo watu wawili wamedhamiria, wamekubali kwamba tunaenda kufanya maagano, tunaenda kufanya agano lenye mahusiano ya ndoa kati yetu. Hiyo ndiyo inaendesha mambo yote. Hivyo msherekee, tengeneza harusi kubwa, iwe ni ndoa. Hiyo haileti nguvu isipokuwa pawepo na makubaliano ya dhati kati ya watu wawili. Kule kujitolea kabisa, tunakwenda kufanya agano la mahusiano ya ndoa. Ni ushauri wangu. Jambo lingine, katika watu kuja pamoja kwa ajili ya kutaka kuoa au kuolewa au mtu kuoa, jambo lenye umuhimu sana ni kule kukubaliana, kuwa na agano lenye makubaliano mbele za Mungu na wanadamu. Kinachosababisha watu waje katika sherehe ni kwamba kunakuwa na agano kati ya watu wawili ambao wanakubali kuingia kwenye ndoa takatifu, lakini ni mbele ya Mungu na wanadamu. Ndio maana kunakuwa na sherehe, ndio maana kunakuwa na wazazi, kunakuwa na ndugu, kunakuwa na kanisa la Bwana, watakatifu, watu wa Mungu, watu waliokujua, wanakuja pamoja katika eneo la kufungia ndoa, hasa kama kanisa linavyofanya. Ni lengo lake sio kusherekea na kula na kunywa na kukusindikiza kwenye nyumba yako, bali lengo lake ni kuhakikisha kwamba agano lako la ndoa utakalokuwa unalifunga litakuwa mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Kwa hivyo ndoa ina misingi yake. Inajulikana kuwa ndoa pia inapokuwa imesherekewa mbele za Mungu au kuna ibada mbele za Mungu, ili Mungu ahusike, ninyi muhusike na wanadamu wenzenu wahusike katika kubariki, kuwapa mlango, kuwaona sawa mnapoenda kufunga hiyo ndoa takatifu. Na ni ushauri wangu kwamba uzingatie mambo haya, kwamba Mungu, ninyi mnaofunga ndoa na wanadamu wenzenu, ni vitu vya msingi sana katika kufunga ndoa takatifu, kuiweka ndoa kuwa ya Bwana na inakubalika pia kwa wanadamu. Isiwe tu mnachukuana watu wawili, mnapanga chumba mahali, mnatafuta nyumba mahali, afu mnaenda kuishi. Isifanyike hivyo. Hii imewatesa watu wengi. Watu wameuana, watu wameteseka, watu wameumizwa sana. Watu wamefanyiwa ukatili ambao hawawezi kusema mahali popote, kwa sababu alijikuta anaishi na mwanaume au mwanamke alafu hakuna anayejua. Hata watu wa kwao hawajawahi kukubali jambo hilo. Hii ni shida. Kanisa halijui, watumishi wa Mungu hawajui. Haleluya. Inaleta shida sana katika mwili wa Kristo, kwa sababu hii inakuwa imekosa nidhamu, na ikikosa nidhamu, tatizo likitokea hakuna atakayewajibika. Mungu hatawajibika wala mwanadamu hatawajibika katika swala lenu la ndoa. Ni kwa sababu mlichukulia mamlaka, mkajiozesha wenyewe, mkaoana wenyewe, hamkuhusisha Mungu wala wanadamu wenye mamlaka ya kuwabariki na kuwaelekeza katika mambo ya kiroho ya ndoa. Hamkuwa na jambo kama hilo. Ushauri wangu ni kwamba hakikisheni mnatia nidhamu katika swala zima la kufunga ndoa, kwamba Mungu ahusike, lakini pia mwanadamu ahusike. Kwa wale ambao mnaelewa ninasema nini, hakikisheni mnaenda patakatifu pa Bwana, katika madhabahu ya Bwana, muombewe, watu washuhudie mnaoa, mnaolewa na wengine mnaoa. Hii itakuwa ni salama kwenu, kwa sababu kuna ushahidi wa Mungu, kuna ushahidi wa wanadamu, na ninyi wenyewe mpo. Kukitokea jambo lolote katika safari ya maisha haya, Mungu anaweza kuingilia kati, lakini pia wanadamu wanaweza wakatoa ushauri au msaada wao waliowezeshwa na Mungu kutoa. Ni kwa sababu ndivyo Mungu alivyoasisi ndoa kutokana na taifa la Israel, ambalo katika hilo twajifunza mambo yaliyo mengi. Haleluya. Lakini ushauri mwingine ambao nitaendelea kutoa ni vizuri kwamba uelewe unapoolewa wewe mwanamke kwamba mwanaume ni lazima, na hii ni ya muhimu sana, akubali majukumu ya kindoa, akubali majukumu ya ndoa. Ni vizuri mwanaume akubali majukumu ya ndoa. Asikuchukue tu akasema naenda kuishi na wewe, anakupeleka Rwanda, Burundi, Kenya, Amerika bila kujali kuyatimiza majukumu ya ndoa. Ndoa ni jukumu, ndoa sio raha kama watu wanavyofikiria. Ndoa ni jukumu. Ukiamua kuoa, nimeamua kuchukua jukumu. Ukiamua kuolewa, nimeamua kuchukua jukumu la kuwa mwanamke au mke wa mtu. Sasa ni vizuri mwanaume anapooa au anataka kuoa akubali kuchukua majukumu ya ndoa, kama vile kutoa chakula, kumpa mke wake chakula pamoja na watoto. Ni lazima aelewe anapotaka kuoa, aelewe hiyo ni kazi yake. Atatoa chakula kwa ajili ya mke wake mpendwa, lakini pia anaweza kutoa chakula kwa ajili ya watoto anaowazaa. Namba ya pili, lazima ahakikishe kuna nyumba ya kuishi. Kama atapanga nyumba, atajenga nyumba, atajenga ghorofa, hayo mimi sina shida nayo, lakini ahakikishe kwamba mke wake atakuwa na nyumba ya kuishi baada ya kumuoa, na watoto wake pia wakizaliwa watakuwa na mahali pa kuishi. Hamwezi mkafunga ndoa mkaenda kukaa chini ya mti au mkalala kwenye baraza la duka la mtu, au mkaenda kukaa chini ya mapori au kwenye mapori, au ukasema naenda kukaa kanisani, niwe nalala kanisani kwa sababu nimeoa. Ni makosa makubwa sana. Huwezi kuoa ukampeleka mke kanisani aende kuishi kanisani, eti muwe mnamuomba Mungu kanisani. Ni kitu kibaya sana. Ni lazima uoe ukiwa na mpango. Mwanaume lazima utafute nyumba, mke wako awe na nyumba ya kuishi na watoto wako wawe na mahali pa kuishi. Huu ni ushauri wa kiroho. Ndoa nyingi zina shida kwa sababu Vitu hivi havikuzingatiwa. Walidhani kuoa ni kwenda kushiriki tendo la ndoa au ngono. Nikwambie, ndoa sio ngono tu. Hapana. Tendo la ndoa sio ndoa peke yake. Hicho sio kitu pekee katika maisha haya. Kama unaoa kwa sababu unataka kushiriki tendo la ndoa, umepoteza muda wako. Kwa sababu kuna mambo kama kutafuta nyumba ya kuishi. Lazima watu wawe na mahali pa kuishi, pa mazingira ya kuishi. Ili ukija kanisani unasema nimetoka mahali fulani. Tukija kwako tunasema hapa ni kwa mtumishi wa Mungu Victor. Hiyo ni Biblia. Haleluya. Lakini pia mavazi ni vizuri, uwe na mavazi. Mke wako awe na mavazi, lakini pia watoto wako watakapozaliwa wawe na mavazi. Hii ni Biblia. Usikose kutoa chakula, nyumba na mavazi kwa ajili ya mke wako na watoto wako. Ni lazima uelewe ni jukumu la mwanamume anapooa. Haya mambo yanamhusu sana na ni lazima ayafanye, akubali. Hivyo kabla hajamchukua kwa wazazi wake, aende kuishi naye, wamuulize na wajue kweli ana mahali pa kuishi huyu mwanaume. Asije akamchukua binti au mwanamke wa watu akampeleka mahali ambapo hapaeleweki, au kwenye pango, kwenye misitu. Au wanasema leo mimi nimeshaoa, hasa nitakwenda kukaa kanisani nikiomba, hakuna mahali pa kuishi. Ni makosa makubwa. Mwanaume akitaka kuoa aulizwe, utaweza kutengeneza chakula kwa ajili ya mke wako? Utaweza kuwa na nyumba? Utakuwa na mavazi ya kumvisha mke wako? Na watoto wako wakizaliwa, je, watakuwa na mavazi? Haya ni mambo ambayo lazima mwanamume ayazingatie. Kama sivyo, ninakushauri wewe mwanamke, kimbia, mwambie hapana. Sitisha kwanza mpango huu, nenda ukarekebishe vitu hivi, kwa sababu vitakuja kukuharibu, vitakuja kutesa maisha. Mtapata shida katika ndoa kwa sababu hamkujali mambo ambayo ni ya kawaida, wala sio ya kiroho, ni mambo ya kibinadamu. Hatuolewi tu roho, tunaolewa katika mwili, tunaolewa tukiwa katika mwili huu wa kufa, mwili ukoharibika. Unataka chakula, unataka nyumba, mwili unataka mavazi. Sasa kama hakuna vitu hivyo, usidanganye tu utamchukua mke ukaanza kuishi naye, au mwanamke ukaanza kuishi naye ukasema atapendeza, atakuwa na furaha katika maisha yake. Ni kitu ambacho hakitakuwa sahihi kibibilia. Na kuna wanaume wengi wamewatesa wanawake, lakini pia kuna wanawake wengi hawana ufahamu wa kuyauliza hayo, kwamba ameambiwa anapendwa, ametumiwa message, ameambiwa vitu vingi, amepewa zawadi za ovyo ovyo, alafu anafikiri kwamba kwenda kuolewa ni kwenda kushiriki tu mambo ya mwilini ya ndoa, tendo la ndoa. Lakini kuna mambo mengi ambayo ni lazima yazingatiwe. Yasipozingatiwa, hiyo ndoa itapata shida sana. Na pia ahakikishe kwamba ataweza mwanaume huyu kujali mahitaji ya kihisia ya huyu mwanamke. Mahitaji ya kihisia, lazima ajue mtu huyu ni mwanadamu, anaweza kukasirika, anaweza kuwa na huzuni, amefiwa, anaweza kusikia amechoka, pengine ana mimba, anaweza kusikia anaumwa. Kuna wakati anashindwa kufanya kazi kwa sababu mwili wake kuna afya sio nzuri. Ni lazima mwanaume awe na akili za kujua huyu mke wangu ni mwanadamu na ana hisia, na kuna wakati anapata shida kwa sababu afya yake sio nzuri. Haya ni mambo ambayo lazima mwanaume ayajue. Biblia imeandika, usije ukawa mpumbavu kufikiri kwamba mwanamke ni roho, ana mwili, na kama haujajua Biblia inasema ni dhaifu katika mwili. Mwanamke ni dhaifu katika mwili, hisia zake ziko juu sana. Mambo yakiharibika mahali anaweza kuwaza sana, mambo yakiharibika hapa anaweza kuuliza maswali sana. Ni vitu ambavyo vipo, lazima uelewe kwamba mwanamke ameumbwa katika hali ya kuwa na hisia sana. Ndio maana unaambiwa mwanamume, unapooa mwanamke lazima uwe makini kushughulikia hisia zake. Wakati ana uhitaji wa mwili, ujue huyu mtu ana uhitaji wa mwili, hizi ni hisia. Kuna wakati amekasirika, kuna wakati ana uchungu, kuna wakati ana maumivu, kuna wakati amekasirika. Lazima uelewe vitu hivi vinazingatiwa sana katika habari ya ndoa takatifu. Alafu katika namna ya kuishi kule kutia muhuri mikataba ya ndoa au kuandika na kutia mihuri mikataba ya ndoa ni ya muhimu sana katika ndoa, kwa sababu nilikuambia kuna mambo yanatokea ya kibinadamu. Kuna wakati watu mambo yanakosewa katika maisha.
Serikali haiwezi kuingilia kati na kuambia suluhisheni kifamilia. Hamna mkataba wowote, hamna makubaliano. Haya, watu wakikuuliza hii ndoa ilifungwa wapi, hujui. Haya, wewe unaambiwa ondoka kwenye nyumba hii, hauna mkataba wa ndoa, hauna cheti cha ndoa, utasema ni ndoa ya kwako? Vitu hivi vinasumbua sana. Ni kwa sababu watu wamechukua ndoa kama jambo la kawaida, lakini ni vizuri kuwa na mikataba iliyotiwa sahihi wakati mtu anaolewa au mtu anaoa. Katika Israeli waliita ketuba, walitia sahihi maandishi yenye mikataba iliitwa ketuba katika Israel. Ilionyesha majukumu ya bwana harusi, majukumu ya bi harusi, ilionyesha majukumu ya pande za wazazi wa mwanamke, wazazi wa mwanamume, na ilionyesha pia makubaliano ya majukumu ya pande zote. Sasa watu siku hizi wanaoa, wanaolewa, hakuna mikataba, hakuna maandishi, hakuna chochote. Yaani ni chukua, chukua, utaenda, utajua. Mambo ya ajabu sana. Nenda ukaishi na mimi miaka miwili, tutaachana tukiona hatuwezani. Unaona? Nichukue tu tuishi. Tukiona tunafaa kuishi, tunajaribishana kwanza miaka miwili, baadaye tunaamua kama tutakuwa pamoja. Ujinga huo ni upumbavu wa Afrika, niseme. Ni upumbavu wa watu walio wengi. Na unakuta paka ndani ya kanisa la Mungu watu wanachukuana hivyo, wajaribishane ndani ya miaka mitatu minne, alafu baadaye ndio watakuja kwa mchungaji awafungishe ndoa. Huu ni upagani ulionunuliwa kutoka kwa mataifa, ukaja katika nyumba ya Mungu wanasema ni ndoa. Hapana, ndoa lazima mwanzo wake uwe na kutia sahihi na mkataba. Ninayezungumza nimefanya kitu hicho. Unapofunga ndoa ni lazima utie sahihi, uandike nitakuwa na mke mmoja maisha yangu yote. Hii inaitwa kutia sahihi. Na wakati mwingine serikali inaweza ikamsaidia mtu akiathirika na swala la ndoa ikiwa amekuwa na makubaliano na sheria inayoonyesha kwamba ameoa. Haleluya. Hii ni Biblia. Tusifanye mambo kama hatujui. Biblia inaeleza wazi kuhusu mikataba katika Israel inayohusiana na ketuba. Na hivyo walikuwa wanaandika ketuba, wanaandika na kutia sahihi kwamba mtu fulani anaolewa mahali fulani, na mambo mengi yaliandikwa ndani ya ketuba kama nilivyokuambia. Hivyo ni vizuri katika ndoa zetu tunapozifunga kanisani, tunapozifunga ndoa kwa watakatifu, tuwe na maandishi pia yanayoonyesha mtu alilipa mahari kiasi gani, ameoa binti kutoka wapi, wazazi wake, kila kitu kiwekwe sawa, na ataishi naye ni mke mmoja, ndoa ya mke mmoja. Ni lazima watu waandike vitu hivi. Yaani isitokee tu mwanamke anachukuliwa mahali eti aende kuishi na mwanaume, hakuna maandishi, hakuna mikataba, hakuna makubaliano yenye kuandika kwamba binti yangu, mtoto wangu ameolewa mahali fulani, au kijana wangu ameoa mahali fulani. Israeli waliandika ketuba. Lazima kuwe na maandishi, kuwe na kutia sahihi mikataba kwamba binti mtoto wangu anaolewa kwenye familia fulani na mimi ninaoa kwenye familia fulani. Hiyo ni Biblia. Na watu wengi wamekuwa wanapuuza mambo haya, ndio maana ndoa zina shida, watoto wengi wameharibika kwa sababu namna walivyozaliwa ni shida. Haya, ukiangalia wapo wanawake wengi wameteswa sana, maisha yao yameharibiwa, ni kwa sababu watu hawakuzingatia. Walidhani kwamba tukichukuana tu wawili tukaenda kuishi tukaanza kuzaa watoto inaitwa ndoa, lakini hakuna makubaliano, hakuna sahihi, hakuna chochote. Hata ukipigwa ukaumizwa, serikali haiwezi kuingilia kati vitu ambavyo vinaonekana havina mpangilio. Itakuuliza mlifunga ndoa wapi? Hakuna kitu. Haya, utaulizwa nani walishuhudia? Hakuna mtu aliyeshuhudia. Nyinyi wawili mlioana hivyo mkaenda. Hii inaleta shida kwa sababu serikali itawaambia nendeni kwenye familia yenu msuluhishe, mkishindwa basi. Wanapeleka mahakamani, lakini mahakama inakataa. Hatuwezi kusimamia kitu ambacho hakikuwa kwenye sheria. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni lazima mjue ndoa ina misingi. Na ndio maana watu wengi wameharibiwa maisha yao kwa sababu walidhani nikishampenda mwanamke nikalala na yeye, au nikampenda mwanaume tukafanya mapenzi, tukaonekana tunaweza kukaa pamoja kwa jambo hilo, tukaenda kuishi pamoja. Hili ni kosa mojawapo katika kutengeneza misingi ya ndoa. Haleluya. Na ni vizuri kujua kwamba kuna mikataba katika ndoa, maandishi yawepo, majina ya wazazi, majina ya wazazi pande zote au walezi, mahari iliyolipwa, Ililipwa wakati gani? Haya mambo yasemwe, majukumu ya pande zote. Na wazazi pia wanawajibika kuandika wanachokitaka. Wanaweza kusema mtoto wetu asipigwe kofi, mtoto wetu asikanyagwe tumbo, mtoto wetu asifanyiwe hiki, asifukuzwe. Wanaweza kuandika ili kuweka nidhamu, maana ndoa lazima iwe na nidhamu. Ndoa isiwe ya kuingia ovyo ovyo, kiholela, kana kwamba watu hawajui wanafanya nini. Hapana. Biblia inaweka misingi na jamii ya kawaida inaweka misingi pia. Lakini mimi nisimamie neno la Mungu, na mimi kama mtumishi wa Mungu, mtu hawezi kuja tu kwangu anasema nataka tufunge ndoa na mtu fulani, alafu mimi naongea maneno makavu. Tunaandika chini, umeanza story yako, umeanza mambo yako na yaandika. Umesema utalipa mahari kiasi gani, tunaandika hapa. Tunaenda tunaandika upande wa pili. Tutamaliza kila kitu ili ukija kukosea mimi sitaongea, nitakupa tu mkataba tulioandika, maandishi haya. Unakumbuka ulisema hivi? Ndiyo. Sawa, basi umekosea wewe, kamba ikukamate mwenyewe. Kama ni kufungwa ufungwe wewe. Kwa sababu makosa yametokea kwa sababu ya kuifanya ndoa kuwa kitu chepesi mno, kitu ambacho kimewekwa kama karatasi, kimewekwa kama tepetepe, hakina umuhimu sana. Mradi tunaishi, tunaweza kulala pamoja, tukazaa watoto. Ni kosa kubwa kibibilia. Haya, ushauri mwingine, ndoa ni picha ya mahusiano ya Kristo na biharusi ambaye ni kanisa. Fikiria, ndoa ni picha yenye mahusiano kati ya Kristo na kanisa lake. Hivyo ndoa ni kitu cha ajabu sana. Yaani hakuna kitu kwenye Biblia ambacho Mungu alilinganisha ufalme wake na hicho isipokuwa ni ndoa. Alisema, waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa, hata akatoa maisha yake akalifia. Sasa fikiria, kanisa linalinganishwa, mahusiano ya kanisa na Kristo yanalinganishwa na ndoa. Kwa hivyo ndoa ni mahusiano mazito makubwa ya ajabu ambayo mtu akichezea anaweza kwenda jehanamu. Unanielewa kweli? Na ninavyosema ni kweli kwamba watu wengi wataenda jehanamu kwa sababu walimuingiza shetani maishani mwao, wakamuondoa Mungu kupitia ndoa kwa mfumo ambao haukuwa sahihi. Nina maana hii, kama Kristo anavyoliona kanisa lake na kulipenda, ndivyo ndoa inavyokuwa na mahusiano. Waume wapendeni wake zenu. Haleluya. Hasa utakuta waume wanapiga wake zao, unakuta wanaume wananyonga wake zao, unakuta wanaume wanafukuza wanarudisha kwao, unakuta wanaume wanafanya vitu vya ajabu sana. Na hiyo haionyeshi picha ya Kristo, kwa sababu Kristo huwa halifanyii hivyo kanisa. Kristo analiganga kanisa kwa muda mrefu sana. Mpaka leo hajaruhusu tu kanisa kunyakuliwa kwa sababu analipenda watu wengi waingie uzimani. Fikiria. Sasa ndoa lazima iwe na mahusiano yenye upendo, yenye uhakika wa upendo, mahusiano ya dhati, unajua kupenda. Ndoa lazima iwe na picha ya Kristo na kanisa. Kristo alilifia kanisa. Kristo alilisamehe kanisa. Ndoa lazima iwe katika msamaha wa viwango vya juu sana. Wanadamu ni wanadamu tu, watakosea katika mambo mengi. Kama msamaha haupo, nadhani hakuna mtu ataishi na mwenzake duniani kwa habari ya ndoa. Kwa sababu kila siku watu wanakosea. Huyu kaongea hiki, huyu kafanya hiki, amefanya hapa, anaonekana hajafanya vizuri. Ni lazima tukae kama Kristo. Iwe ni picha ya Kristo na kanisa. Sio leo hajaleta chakula nyumbani naondoka narudi kwetu. Chakula hakiwezi kuondoa kurudisha kwenu. Oh, hajanipa hiki, imetokea. Haya, mwanaume naye unajua imetokea siku fulani alifanya hivi moja mbili, naomba aondoke nioe mwingine. Yesu hajawahi kuliambia kanisa ondokeni niwachukue Wahindi au niwachukue watu fulani na msiingie uzimani. Mpaka leo Yesu analihitaji kanisa na analipenda, anaendelea kulitakasa. Sasa ndoa lazima iwe na picha hiyo, msamaha mwingi. Unaweza ukatoa maisha yako kwa ajili ya mwenzako, hasa wanaume. Unaweza kutoa maisha yako kwa ajili ya mtu huyu. Haleluya. Nilisikia kesi moja, mwanamke aliolewa kwenye ndoa vizuri, lakini akapata matatizo ya operation fulani. Sisemi kwamba ndoa ziwe na operation, usinielewe vibaya.
Najaribu kuzungumzia upendo wa Kristo na kanisa. Baada ya mwanaume kuona kwamba mtu huyu amepata shida ya namna ile, alimkimbia jumla na kumwachia watoto wawili kabisa, na akaondoka, mpaka leo hakurudi. Na mwanamke huyu amepata shida sana katika maisha yake, na huyo mwanamume akaenda naye, alikuwa ni mtumishi wa Mungu, anasema anajiita mtumishi wa Mungu pia. Ni kosa kubwa kuishi kinyume na Kristo, kwa sababu ndoa lazima ifanane picha ya Kristo na kanisa lake. Mtu wa Mungu lazima uelewe mambo haya. Haya mambo lazima yaeleweke. Ndoa ni picha ya kimungu, divine ya kimungu, inayoonyesha mahusiano kati ya Kristo na kanisa lake, au Kristo na biharusi ambaye ni kanisa. Na hivyo lazima iwe na msamaha mwingi, upendo mwingi, iwe na utii, heshima, lazima iwe na utakatifu, dhambi iwekwe mbali, uzinzi, ukahaba, michepuko wanasema Kitanzania huku, wanachepuka, unachepuka kidogo, unamaliza unarudi. Haitakiwi kuwa na vitu hivyo, kwa sababu ndoa ni picha ya kanisa na Kristo. Haleluya. Na wajua Yesu hajawahi kuchepuka akaamua kutolipenda kanisa. Alilipenda kanisa na mpaka siku ya mwisho analipenda kanisa lake. Haleluya. Analiganga, analiombea mbele za Mungu, analionya, analirekebisha, analifundisha. Wakati mwingine analionya kwa ukali, wakati mwingine anarudi analiganga moyo, analipiga, analiponya majeraha. Fikiria. Na nikisema kupiga usiseme kwamba sasa umpige mke wako alafu uponye majeraha. Sina maana hiyo. Kwa sababu kuna wengine wataanza kusema amesema hapo unapiga alafu unaponya majeraha. Hana maana hiyo. Ana maana kwamba ni lazima kanisa, ndoa ionyeshe upendo wa viwango vya juu. Hata mwenzako akikosea isifike mahali pa kumtandika ngumi na kumpiga na kumuondoa, lala sebuleni, mimi nitalala chumbani, au nenda kalale kwa jirani, ni makosa. Au rudi kwenu, Ni kana kwamba ni mtu uliyemwazima tu unamrudisha kwao kwa sababu wewe ulimwazima, haukumuoa. Sasa ndoa sio kuazimana. Haujaazima mwanamke na wewe hujaazima. Ni vitu ambavyo ni tofauti sana. Sasa unaona ndoa imeharibiwa kwa sababu watu wengi wanafanya kinyume na Mungu, wanafanya mambo yasiyo, kwa sababu hawajawahi kujua ndoa ni picha ya Kristo na kanisa. Na ndio maana watu wengi wataenda jehanamu kwa kukosea, wakidhani ndoa ni mahali pa vurugu, mahali pa vita, mahali pa kuja kuonyeshana mna nguvu ya kunena maneno makali, ni mahali pa kuja kuleta vurugu, ni mahali pa kuonyesha kwamba mnaweza mnaonyeshana kipato, mimi nina pesa nyingi kumliko mwenzangu, sasa akome katika jambo fulani. Ndoa ni mahusiano ya Kristo na kanisa. Na watu ambao ndoa yao itakuwa na mfano wa Kristo na kanisa ndio wataingia uzimani. Kwa lugha rahisi nikwambie hivyo, watu ambao ndoa yao wakiwa duniani itafanana na Kristo na kanisa lake, hao watu pamoja na kwamba hawaendi mbinguni watu wawili kwa pamoja, ni kila mtu nafsi yake, lakini kwa picha hiyo tunaweza kusema siku ile ya unyakuo mmoja anaweza asibaki. Haleluya. Wanaweza wakashangaa wote wameenda mbinguni, kutokana kwamba Yesu alishasema ndoa ni picha ya kanisa na yeye mwenyewe. Haleluya. Mahusiano yako yakoje katika ndoa? Ni ushauri. Mahusiano yako yakoje na mme wako na mke wako? Je, mnaishi vipi? Mnafanya nini? Na mna picha gani? Mnapigana, mnalumbana, mnatumiana message za kupigana, mnapigiana simu za vita? Je, mnapigana ngumi, makofi na vitu vyovyote vile mnavyofanya? Je, hayo ndio maisha mnayoyaishi? Je, mnafikiri Yesu angefanya hivyo kwa kanisa tungelikuwa hai leo? Kama Yesu angeamua kufanya hivyo kwa kanisa, Yesu atapiga mataifa ambayo hayataki kuelewa. Na kanisa pia hata akilipiga, kuna wakati anarudi kulikusanya kwa sababu limekubali kwamba limekosea. Haleluya. Lakini sasa lazima uelewe kwamba ndoa inafananishwa hivyo. Kwa lugha rahisi, ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa lugha rahisi imeandikwa hivyo. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, kwa sababu inaonyesha ni picha ya Kristo alivyolipenda kanisa lake. Haleluya. Ni lazima hayo yajulikane. Usipoyajua haya, utaweza kuichezea ndoa yako. Utaweza kuona kama ni vitu vya kawaida. Lakini nikwambie, Haya mambo ni makosa. Afadhali ungeishi peke yako kuliko kuolewa. Afadhali ungeishi peke yako kuliko kuoa, kwa sababu umejiletea matatizo makubwa kama hutojali kwamba ndoa ni picha ya Kristo na kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana unaweza kuona mnapooana mnafanya viapo. Lakini Yesu hakufanya kiapo ila alimwaga damu yake. Kiapo cha pekee ni damu yake. Alipomwaga damu alionyesha nimetoa uhai wangu kwa ajili ya watu wote wa dunia nzima. Fikiria upendo wa namna hiyo. Ndio kiapo kikubwa, ndio agano kuu alilofanya. Alimwaga damu yake kwa ajili ya watu. Unaweza kutoa maisha yako kwa ajili ya mke wako au kwa ajili ya mme wako. Unaweza kufanya hivyo. Amepatwa na shida, unaweza kusimama kumtetea ili asiangamizwe. Unaweza kusimama kumwombea asife. Nashangaa kuna watu waliwahi kuomba wake zao wafe au waume zao wafe. Mfano na mtu mmoja aliomba mke wake, mume wake afe, na kweli mume wake akafa. Baadaye akaanza kuwa kahaba. Nikauliza, sasa baada ya kuomba afe, mbona umekuwa kahaba? Kwa nini unakuwa kahaba na uliomba afe? Kwa lugha rahisi, Mungu hahusiki na mambo ya namna hiyo.